Mimi ni raia kama nyinyi, ni vile nimepatikana na hao huko pande wengine, na usinichukie. Nasemanga kwanza ya kwamba usinichukie kwa sababu niko pande hiyo. Juu hata Kiberenge tulikuwa na yeye, ni vile yeye damu yake ni upinzani, unaona. So mimi munisamee tu kwa sababu mimi pia mnajua kwa wale watu wamepata shida ya maandamano na wameshikwa na wamekuwa na cases mingi, kwa hizo maandamano ziliisha, hakuna mtu ako nayo yenye alikuwa nayo kuliko Gaucho. So sasa hii kama niko mahali mimi pia napata chumvi kidogo, utanisamea tu juu hata wewe mwenyewe umepata, umejua ile shida nimepitia. So kunikasirikia ni kazi ya bure, unaona. So ile kitu nataka kusema ni hii kuhusu hii kijana, huyu kijana wetu ambao alikufa Albert. Watu wengi mpaka huko Shago kwetu Migori, wanabunge wa huko Migori Posta walinipigia, wanabunge wa Posta Homa Bay, watu wa huko Kisumu wameniuliza kwa nini mimi sijaongea hii kitu serious. Unajua ukiangalia hata wakati Ong'ondo Were aliuliwa, sikuongea sana kwa kuhusu hiyo kifo sana. Kwa sababu gani? Tuko na watu wako parliament, tuko na watu wako senate, na tuko na watu ambao wamepewa kazi na government. Hasa Gaucho, saa zingine mi watu wengine naweza kuja niongee, kumbe naharibu ama natengeneza. So kitu ya kwanza nilikuwa naangalia body language ama move ya baba yangu Raila Amolo Odinga. Yeah, mimi niko na baba, zingine wewe una baba. Unajua Nairobi wengi wetu ni single mothers, wamelelewa na single mother. So wajui kama baba wanafaa wakue. Lakini mimi nafuatanga nini ya baba, lakini ile kitu iko, mimi nimeshikwa, nimewekwa ndani. Iko tabia ingine ukishikwa, iko tabia fulani mimi ilinifanyikia. Nafikiri wale waliona wakati nilishikwa ya mwisho tukikuwa na babu, tulipelekwa pale kotini, hapa kotini, then tukaambiwa ya kwamba turudi Kileleshwa, then kesho yake tufanywe nini? Tupelekwe kotini. Mimi nilikuwa victim ambao nililetewa vijana usiku. Wale waliona hiyo kitu nikipoint ule askari aliletea watu kwa hata sikutaka kujua lawyer wa kina Nelson Omari wako hapo. Nilikuwa nafikiria kurukia huyo askari. Nililetewa vijana saa 8 usiku. Hao vijana wanashikwa na wabukiwi. Nililetewa vijana kama 60 na walikuja tu target ni nani? Gaucho. So tulikuwa pale na vijana wale walishikwa Kibera, wakina Tol nani. Walikuja ni kama wanachokozana na nilikuwa nishalala. So mimi nasikia kelele iko mingi, nikaamuka. Kuamuka nilistuka, huyu ndio Gaucho, wewe ndio unatusumbua. Nafikiri si nasema story. Nafikiri wale walikuwa nafuata wakati nilipelekwa kotini ya kwanza na siku nilipelekwa ya pili, macho ilikuwa imefura. Na unapigwa na askari yako, si ya wako. Sasa zile unakimbia ukaenda kwa mlango anakuambia, so unapingana serikali, si uite Raila kuja kusaidia hapa ndani. Na unapigwa na vijana. So ina depend wamechukua vijana aina gani. Niseme kama wakachukua hao vijana wa town hao nini, hao hapa nini, wanaweza kudunga hata na sindano. So mimi nasema kwa sababu hata kama na support government, hata kama niko na hao, lakini inafaa mtu akishikwa anakuwa safe kwa station, si eti anakuwa kwa danger kuliko kama ako nje. So mimi nilipigwa mbaya sana mpaka jamaa fulani, askari fulani alikuwa wa Kibera, alikuwa Mkikuyu, ndiye aliangalia hivi akasema mnapiga ni kama yeye hakukuwa kwa deal. Alikuja kama amefungua mlango akauliza kwa nini mnapiga huyu jamaa hivi na bleed kila mahali, akawachapa akawaingiza kwa room nyingine akawafungia. Nilikataa kulala sasa kwa cell, nililala nje kwa hapa mahali watu waandikiwa nini
Hapa kwa ofisi.
Kwa OB, nililala hapo mpaka asubuhi. Wakati hao maskari walikuja, yule askari ndiye aliwafungulia na akasema, akawapea signal, huyo kijana ndio huyo. Alikuwa kijana askari mwingine Mkalenjin, hata mpaka leo hajaichukuliwa hatua. Ya pili, wakati nilisema hiyo kotini pale, niliambiwa ya kwamba niende kwa hiyo kikundi inaitwa EPOA. Nilienda kwanza nikaambiwa lazima niende register OB ya kwamba nilipigwa. Hakuna askari alikubali kunifanya nini? Kuniandikia hiyo OB. Ilibaki hiyo story kunywe maji. Juu unataka kustaki askari kwa askari. Wataandika? Wataandika kweli? Kama jana naona hiyo siku Inspector General wanapiga press conference na mtu wa EPOA.
Wakitoka hapo wanaongea nini? Kama mtu anafaa mshtaki ndio wako naye kwa press conference. Ama mkuona hiyo kitu? Ha? So hii story ijaanza leo na William Ruto. Ni kitu ilianza huko since independent. Moi alipiga watu, Kibaki alipiga watu, Uhuru alipiga watu, na bado inaendelea. Lazima Kenyans tukatae hii kitu kabla haijaenda sana. Si namna hiyo? Yeah. So lazima hakuna mzee wangu wewe kama ulishikwa ulishikiwa kuiba kuku ya mtu. Mimi nimeshikiwa juu ya nchi. Mimi nimeshikiwa juu ya nchi. Wewe hujakujiwa na watu, hujakujiwa na gari 8 na watu wamevaa jaketi 10 10 na jua inawaka. Unaona? Mimi nimechukuliwa na hao watu, mimi nawajua. Na ni watu wanaweza kukua wakicheka. Juu kitu ya kwanza ukisema kuchukua simu yako wanakuambia simu utapewa, utaongea na bibi yako na gari inaenda tu. Na wao kunanga jamu, wakichukua na hiyo gari, hii jamu unaona watapata, unashindwa wanapita wapi na watapita. Nilipelekwa Embu na 45 minutes, mali unafaa enda 3 hours. Na unapelekwa sel uko peke yako. Saa zingine upate tu mtu ameshikwa na bangi hapo, mko watu wawili. So mimi nataka kusema ya kwamba hata kama tuna support government, lakini tunataka justice kwa hizi vitu zinafanyika. Kwa sababu kama huyu kijana ameuliwa hapa, vijana wa mtaa wale saa zingine wamenyang'anyana na polisi dem, wameuliwa wangapi na wamewekelewa wizi ni wangapi? So hii kitu si kitu ya tunafaa tufurahie, hii ni kitu inafaa tu condemn sisi wote kama wake. Ukuwe wewe ni kazi, mimi si kazi, ni sawa, lakini hii kitu imetuunganisha pamoja kwa saa hii, kwa hii story ya Ojwang. Kwa hii mambo ingine yote, saa zingine wewe unaomba maombi yako juu hii kitu ni kama hii mambo ya sasa ni kama dini. Iko mtu wako kwa Catholic, father anakunywa divai peke yake na nera mastati. Mkati yake ni kubwa kuliko wasirika na wakosi kwenda church. Hiyo ndio sisi wana ODM na wana Raila. Sisi hakuna siku tutakosa kusupport Raila. Na mimi nataka kusema hivi kwa hii mambo ya kwamba tunataka ya kwamba hii story watu wanasema oh nini wakina Kipchumba Murkomen, hii ni kitu ilianza kutoka zamani na Wakenyans wanajua. Hata wale wanalalamika leo, Baby Pendo hakuwahi pata justice mpaka leo. Wakina Jacob Juma hawakupata justice mpaka leo. Wakina nani, wakina Msando hawakupata justice mpaka leo. Wakina huko walikufa hawakupata justice mpaka leo. Wakina J.M. Kariuki waliuliwa hawakupata justice mpaka leo. Enough is enough. Lazima watu waweke sheria kwamba polisi akikushika unafaa kuwe safe. Si tukishikwa, mimi wacha nikwambie, juu mimi nilishikwa nikaona vile watu wanafanya, nilishindwa kwa nini babu mara mingi akishikwa alikuwa anaombanga apelekwe hospitali. Anasema yeye anasikianga kifua yake si poa, alalizwe wapi? Kwa hospitali. Mimi saa hii nikishikwa kitu nitaomba ya kwanza nitasema hata niko na kifafa nilale kwa hospitali. Kwa sababu hapo inakuanga danger kuliko kama uko nje. Tukitoka hiyo, na hope na naamini ya kwamba tunataka justice ya Ojwang. Si tuko hapo sisi wote? Si tunataka justice? Tunataka justice kwa Ojwang na tunataka justice, na naomba serikali wawache hii tabia kwa watu kushikwa na wanapotezwa na wanakosa haki.